The Law of Success ambacho kilichoandikwa na Napoleon Hill. Kitabu hiki The Law of Success pia ni muhimu sana na kizuri sana, ambacho kinazungumzia sheria 16 ambazo unatakiwa uzitumie ili ufikie malengo yako. Yeah. Lakini katika sheria hii tu kubwa inasema the law of saving. You have to save your money in order to shift from one point to another. If you want to be a really entrepreneur, you have to save your income. Kitabu pia ni muhimu sana. Lakini kitabu changu cha nne ambacho nataka nikuambie ni The Greatest Power kilichoandikwa na James na J Martin. Kitabu hiki ni muhimu pia, kiliandikwa katika miaka 1950 ambapo kinazungumzia umuhimu wa wewe kuwa mtu ambaye unajua umuhimu wa kuchagua at the right time, you have to choose at the right time. Muda ukifika ama muda sahihi unatakiwa uchoose, unatakiwa uchague. Ni muhimu sana kuwa na maamuzi sahihi at the right time. Kwa kitabu hiki kinatoa elimu ya jinsi ya kuchagua kitu muhimu ambacho unatakiwa ukifanye kwa muda muhimu ama kwa muda sahihi. Na kitabu changu cha mwisho ambacho nataka nikwambie ni The Gifted Hand from the Ben Carson. Kitabu hiki ni muhimu sana, ni motivational kwako. Kinazungumzia, ni kitabu kilichoandikwa mwaka 1996 na Ben Carson ambao kwa sasa ama kwa kipindi hiko alikuwa yeye ni msimamizi wa kitengo ama department ya masuala ya surgery katika Home Pig Hospital. Kitabu hiki kinazungumzia yeye alivyoweza kutenganisha watoto wawili ambao waliungana kwa sekunde moja na baada hapo kuweza kuishi. Watoto hao walishindwa na madaktari wote duniani, lakini alifanikiwa. Lakini Ben Carson historia yake mwanzo alikuwa ni mtu hana yani ni mtu ambaye hana uwezo mzuri darasani kwa matokeo ya mwisho. Lakini baada ya mwaka mmoja mama yake kumsaidia na kumpa vitabu mbalimbali kusoma na kuandika summary ya vitabu hivyo, na mwisho wa siku akaja kuwa the best katika United States of America, na baadaye alipata scholarship ya kwenda kusoma masuala ya udaktari katika mwaka na kupata scholarship ya kwenda kusoma katika Yale Universities na kuwa daktari mkubwa sana. Inawezekana hata wewe kufikia malengo yako, usikate tamaa na you are the best, don't die a copy, you was born original. Thanks for watching my YouTube channel Fursa Mia Mia. Subscribe, like. It's me Salum Simba, nobody known from the scratch to right now. Thank you. Bye bye.